Mtaa uko kimya, unasubiri amri moja tu kutoka makao makuu ya burudani Five Brothers Entertainment. Na sasa shangwe lote ni kwenye ndondi, yani vitasa papato wamekaa katika kuinua sekta ya michezo na kuendeleza vipaji. Five Brothers Entertainment wanakuletea Five Brothers Boxing Championship mtaa kwa mtaa, yani vyuma vitalia, mara jebjeb, mara uppercut, lazima ukae na shangwe hili la Boxing Championship mtaa kwa mtaa litaanza tarehe 10 mwezi wa 7 2021 siku ya Jumamosi, Kisosora, karibu na sokoni. Baada ya hapo shangwe halipoi, na tarehe 11 mwezi wa 7 siku ya Jumapili ni Magomeni Mbuyuni. Njoo ushuhudie vipaji vya wana kwenye ring, na hii inawahusu washikaji wote ambao wanaweza kuzimiliki dakika zote kwenye ring. Mshtue jamaa, tukutane Kisosora, kisha tukutane Magomeni. Imeletwa kwenu kwa hisani kubwa ya Five Brothers Entertainment.
Kwa majina anaitwa Nasr Makau, ni mkurugenzi wa kampuni ya Five Brothers Entertainment. Kampuni ya Five Brothers Entertainment ndio inaandaa mashindano haya ya Five Brothers Boxing Champion 2021. Tuko katika kiwanja cha Kisosora ambapo leo ndio uzinduzi rasmi wa Five Brothers Boxing Champion ambayo inafanyika hapa maeneo ya Kisosora, karibu kabisa na soko la Kisosora. Tunaona maandalizi yamekamilika, stage iko tayari mpaka sasa hivi tuko katika hatua za finishing, ambapo sasa hivi katika touch up za finishing, lakini setup, viti, mabondia wameshafika, marefa wameshafika, wako tayari kabisa kuanza mtanange huu leo tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2021. Lakini tukumbuke kwamba mtanange huu unaendelea mtaa kwa mtaa, kata kwa kata. Leo tuko katika Kisosora katika kata ya Chumbageni, lakini baada ya leo mtanange huu utaendelea katika kata ya Duga ambapo eneo la tukio litakuwa ni Magomeni Mbuyuni. Magomeni Mbuyuni siku ya kesho ya tarehe 11 mwezi wa 7 ndio itakuwa mtanange huu utaendelea. Wakazi pamoja na vijana wapenda boxing wenye ndoto za kuwa the next Mwakinyo watapata nafasi ya kuendelea kuona ni jinsi gani wataweza kupata fursa hiyo. Lakini baada ya hapo tarehe 17 tutaelekea maeneo ya Tairi Tatu. Pale tarehe 17 vijana pia watapata fursa hiyo, lakini tarehe 18 tutaelekea Makorora ambapo ndio makao makuu au alipozaliwa the Champions ambaye ndio ameipeperusha bendera ya Tanga pamoja na Tanzania, Makorora. Makorora tutakwenda tarehe 18, lakini baada ya tarehe 18 mtanange huu utaingia ndani ya uwanja wa Mkwakwani Stadium ambapo itakuwa ndio tunahitimisha, itakuwa ni final. Wale ma the Champions waliotoka Kisosora, machampions waliotoka Magomeni, machampions waliotoka Tairi Tatu, machampions waliotoka Makorora ndio watakwenda kuminyana pale katika uwanja wa Mkwakwani Stadium.
Mtaa uko kimya.
Jina langu naitwa Hamis Mwakinyo, ni kocha wa boxing katika mkoa wa Tanga. Mimi namshukuru kiongozi NASA pamoja na wadau wengine wa ngumi pamoja na waandishi wa habari kwa kutuweza kuandalia mashindano ya boxing kwa vijana wanaochipukia kwa sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa msaada huo, lakini pia tunaomba serikali watuongeze nguvu katika mchango wao katika mchezo huu, kwa sababu ni mchezo ambao unanyanyua vipaji. Kwa hiyo pamoja na kunyanyua vipaji, naomba wazazi wawaruhusu watoto wao wajitokeze katika mchezo huu, kwa sababu mchezo huu sio wa kiuni, mchezo huu ni wa ajira, kwa sababu tumeona maboksa wengine wamepata mafanikio katika mchezo huu.
Naitwa Fredi Mizambwa almaarufu kama Fredi Tayasar. Nimefurahi kwanza, nimefurahishwa sana na Five Brothers. Five Brothers tunaojua ni watu ambao hawabahatishi. Hawabahatishi. Kama wameweza kuipromote Rede ikakua, lakini boxing ni mchezo mkubwa, ila unakosa mwamko kutokana na uandaaji ambao sio wa kuendelea. Vijana wengi wanaupenda mchezo wa ngumi na wanafanya mazoezi bila kujua kama lini wanatarajia kupigana. Mtu anafanya mazoezi mwaka, miaka miwili, lakini hapati nafasi ya kuonekana. Lakini hii inawapa nafasi wale ambao wamefanya mazoezi kwa muda mrefu na hawajaonekana, na kuna ambao walisharudi nyuma wakaacha mazoezi kwa sababu wanafanya mazoezi lakini hamna pa kwenda kucheza mechi. Kwa hiyo hii itawarudisha moyo, wataweza tena kurudi mchezoni, na kuna wapya wengi tu ambao wataingia, kwa sababu vipaji tunavyo vingi mtaani, lakini hawajui waende wapi. Unaona, huwezi kufanya mazoezi kwa muda mrefu bila kujua mechi utapata lini. Lakini tunawashukuru wa Five Brothers Entertainment, tunajua kabisa huu ni mwanzo na utakuwa na mwendelezo.
Tunategemea huko mbele tutapata machampioni kwa sababu Tanga ni kitovu cha mabingwa wa ngumi, lakini walikuwa wanarudi nyuma, tunawapata nafasi ya kuonekana, lakini tunaamini kabisa kwamba sasa hivi tutakwenda kutoboa.
Kwa majina naitwa Abdi Juma, ni mkufunzi wa leo ambaye atasimamia urefa katika mchezo wa leo. Hiki kitu ambacho amekianzisha Brother Nasa ni kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Kwanza tunampongeza na tunamuomba sana abarikiwe, na tunamuomba sana awe na moyo huu ambao ataweza kuwainua vijana wa Tanga, vijana ambao wanafanya mazoezi lakini hawajui ni wapi watainuka kingumi. Brother Nasa amejitolea. Hili jambo ambalo alifanya hapa, watu wanaona ni jambo dogo, ila ni jambo kubwa sana ambalo ni jambo la kufanya maisha ya vijana. Vijana wengi wamekuwa wakabaji, vijana wengi wamekuwa wahuni, lakini leo hii Brother Nasa anakuja kuwafanyisha vijana wawe katika mwongozo wa kimaisha, wawe katika mwongozo wa kutegemewa katika familia zao. Brother Nasa tunakushukuru sana. Brother Nasa tunakuomba uwe na moyo huu. Tunajua unavunja gharama zako kwa ajili ya kutupa burudani, ila tunakuomba kwa Mungu akusimamie uhai wako, uzima wako, uwe na afya bora, ili jambo liwe kubwa na kubwa zaidi.
Jina naitwa Idi Hassan Konyani, ni refarii katika siku ya leo. Kwa kweli nimefarijika sana. Mimi ni bondia wa muda mrefu, lakini nilifika mahali nikawa nimekata tamaa, nikaachana na mambo ya bondia, nikawa nimerudi kwenye kazi yangu nyingine, shughuli za ujasiriamali. Lakini baada ya kusikia hizi taarifa nikaona kwamba na mimi niende nikajiunge pamoja na vijana, lakini mimi ndio katika upande wa mwamuzi kama refa au jaji. Kwa kweli hili limenipa hamasa kubwa, kwa sababu nimeona kabisa kwamba Tanga kuna mabondia wazuri machipukizi, lakini wanashindwa wafanyeje kwa sababu hawana support. Lakini baada ya kupata mfadhili ambaye ni Nasi au Five Brothers, sasa hivi vijana wengi wamepata hamasa ya kuingia katika mchezo huu wa ngumi. Na hata mimi mwenyewe hapa nilipo nina jimu yangu ambayo iko Magomeni, ambayo siku ya Jumaa kesho tutakuwa tuko kule Magomeni maeneo ya Mbuyuni pale. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Amiri Asmani Kibamba, refarii katika siku ya leo. Jambo ambalo amelianzisha mkurugenzi wa Five Brothers ni jambo ambalo litaibua vipaji vingi sana, kutokana na watu wengi huwa walikuwa wanafanya mazoezi tu nyuma nyuma huko, lakini hawapati nafasi ya kuonekana sehemu kama hizi. Matokeo mpaka wengine wanakata tamaa, wanaamua kuacha kabisa mazoezi.
Kwa majina naitwa Abdul Godwin Faraji. Nafikiri tupo kwenye ngumi za mtaani. Actually kitu kilichopo ni kitu kizuri kwa sababu imetengeneza hamasa na kiukweli mabondia wako mtaani na imekuwa wanakosa exposure kwa kutafuta ndoto zao, lakini kwa mheshimiwa aloona hii sababu na kuja kujikita kwenye mitaa yetu, basi nafikiri kafanya kusudio jema, kwa sababu msingi ni kwamba kuna vijana wengi wana vipaji vya ngumi na mpaka sasa hivi unapoongelea ngumi kitanzania, basi nafikiri ngumi zinatokea Tanga. Kwa hiyo kwa sababu hizo basi nafikiri ni kitu kizuri sana, hususan hasa katika kutembea katika kila mitaa kuhakikisha kwamba wanapata wapiganaji bora na hususan hasa watoto ambao kimsingi lazima waonyeshwe vyanzo tofauti tofauti vya kukuza vipawa vyao, kwa sababu tuna vipaji vingi, lakini saa nyingine mtoto anakosa ndoto ya kujua kwamba kipaji changu hiki ni kuwe nacho kupitia nyenzo ipi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, natoa big up sana, nimependa, lakini pia panapotaka support na mimi pia nitasupport kama mdau wa ngumi.
Wito wako ni upi kwa vijana wewe?
I say vijana wote ambao kimsingi wanaona wana wito wa ngumi basi wajitokeze, kwa sababu ngumi nao ni wito na ni skills. Ukiwa na wito na skills za ngumi basi jitokeze, fanya mazoezi, mwisho wa siku unakuja kuonekana sehemu kama hizi. Watu wengi wanaangalia hapa. Kesho na kesho kutwa basi nafikiri unaweza kuonekana kwenye ulingo mikubwa mikubwa inayoendelea huko Tanzania na duniani. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana vijana, watoto na hata pia wale ambao walikuwa kwenye ngumi na wakaacha kwa sababu ya kukosa sponsor na support, basi nafikiri sponsor na support imerudi, kwa hiyo waingie kwenye ulingo.
Nawapa 20,000 20 ili nguvu ziongezeke, sawa?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana, nisiwapotezee muda. Madogo amejitahidi, na hii ni good spirit ambayo ameanza nayo. Tutaendelea kuunga mkono zaidi na zaidi kwa watoto wote ambao watakuwa wanashiriki, kwa sababu hiki ni kipaji na kila mmoja anaonyesha kipaji chake, au sio?
Mimi sina mengi, nitawapa 20,000 20,000 kila mtoto ili mambo mengine yaendelee. Asante sana.
Asante sana Untouchable kwa kuweza kuwafuta jasho wadogo zetu Cancelo pamoja na GG. Asante.
Mtaa uko kimya, unasubiri amri moja tu kutoka makao makuu ya burudani Five Brothers Entertainment. Na sasa shangwe lote ni kwenye ndondi, yani vitasa papango wamekaa.
Muda si rafiki sana kwa sababu mfumo tulioanza nao tulitegemea shughuli hii ianze saa 10 kamili, lakini mpaka sasa hivi kwa majira ya Kisosora sasa hivi ni saa 11 kasoro kitu fulani hivi. Leo tumezindua, ndio uzinduzi wa Five Brothers Boxing Championship 2021. Lengo na nia na madhumuni ni kuendeleza boxing katika mkoa wetu wa Tanga. Tunajua kwamba boxing kwa Tanga ndio inafanya vizuri sana, na wao pia wanajua, na tumewapa salamu kwamba anayefanya vizuri ni Mwakinyo, lakini tunachokifanya hapa ni kumwandaa next Mwakinyo. Na ndio maana pambano la uzinduzi tumeanza na watoto ili watoto wengine wapate spirit ya kuweza kuanza kufanya vizuri na waanze kupenda boxing. Lakini leo tuko Kisosora, kesho tutakuwa Magomeni. Mchango wa Wanatanga, ninaomba umoja wetu huu kesho tufike Magomeni. Lakini tarehe 17 tutakuwa Tairi Tatu Mikanjuni, lakini tarehe 18 tutamaliza na Makorora. Lakini tarehe 24 ndio tutafunga mtanange huu katika viwanja vya Mkwakwani. Baada ya kusema hayo, nimeongozana na mwenyekiti wa serikali za mtaa wa hapa ambaye ndio mwenyeji wetu, lakini vile vile mheshimiwa diwani tulikuwa tuwe naye hapa, lakini kutokana na majukumu amewakilishwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Chumbageni.
Mtaa uko kimya, unasubiri amri moja tu kutoka makao makuu ya burudani Five Brothers Entertainment. Na sasa shangwe lote ni kwenye ndondi, yani vitasa papango wamekaa katika kuinua sekta ya michezo na kuendeleza vipaji. Five Brothers Entertainment wanakuletea Five Brothers Boxing Championship mtaa kwa mtaa, yani vyuma vitalia, mara jab jab, mara uppercut, lazima ukae na shangwe hili la Boxing Championship mtaa kwa mtaa litaanza tarehe 10 mwezi wa 7 2021 siku ya Jumamosi, Kisosora, karibu na sokoni. Baada ya hapo shangwe halipoi, na tarehe 11 mwezi wa 7 siku ya Jumapili ni Magomeni Mbuyuni. Njoo ushuhudie vipaji vya wana kwenye ring, na hii inawahusu washikaji wote ambao wanaweza kuzimiliki dakika zote kwenye ring. Mshtue jamaa, tukutane Kisosora, kisha tukutane Magomeni. Imeletwa kwenu kwa hisani kubwa ya Five Brothers Entertainment.